Tanzania tunao wafanyabiashara wa aina mbili. Mfanyabiashara ambaye yuko kwenye mamlaka ya TRA ambaye analipa kodi, anatambulika na TIN number, lakini pia mfanyabiashara ambaye yuko kwenye utaratibu wa wajasiriamali wadogo wadogo ambaye ana kitambulisho. Kwa hiyo hatutarajii kuwa na wafanyabiashara ambao hawako kwenye utaratibu wa aina mbili. Kwa hiyo yeyote ambaye ataendelea kufanya biashara bila kuwa na utaratibu wa aina mbili hizi, maana atakuwa ni miongoni mwa wale wanaofanya biashara ambazo zinahujumu uchumi wetu, biashara ambazo ni magendo, biashara ambazo haziko katika misingi na taratibu za sheria katika nchi yetu. Nisingependa ndugu zangu, tukiija kufanya operation ukaja ukakutwa na tatizo hilo. Ni vyema ukaamua kwamba mimi sina TIN namba na wala sijui kama na uwezo wa kuwa kwenye TIN namba na wala sijui kama nina uwezo wa kuwa kwenye TRA, lakini nafanya biashara. Njoo upatiwe kitambulisho chako tayari uvae, na hakuna mtu yeyote atakayekusumbua wala kukubuguzi, kwa sababu utakuwa unatambulika kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi yetu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Kitandula. Wakati nakuja aliniambia, mimi nataka niwaunge mkono wananchi wangu wa jimbo la Mkinga. Mimi nataka niungane na Mheshimiwa Rais kwa sababu utaratibu alioubuni ni utaratibu mzuri. Nitatoa nusu ya fedha, kama ni kitambulisho shilingi 20,000, watu wa kwanza 200 watakaojitokeza katika tarafa hii ya Maramba, watakaokuja kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nitamchangia 10,000 na mjasiriamali atoe 10,000 ili tuweze kukamilisha huo utaratibu. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge, ametoa hiyo fedha, lakini pia ametoa elfu zingine watu 200 upande wa pili tutakapokwenda leo baada ya shughuli hii. Hapa kina mama hapa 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 Tunaanza na huyu mwenye mtoto. Haya, wakina mama hapa, alafu wanaume wote hapa. Tujipange tutumalize wote hapa hapa. Njoo chukua hii.
Usije ukachukua kitambulisho bila kulipa ukajua umeukata, hutaonekana kwenye mtambo. Una TIN namba na leseni ya biashara, huu ndo wakati wako sasa.
Hakikisheni mnaandika majina, hakikisheni mnaandika majina.
Kuna bonus ya shilingi 10,000 ya kwako, 10,000 ya mheshimiwa mbunge. Lakini kama ukiachelewa hiyo utajipiga.
Hakikisheni mnaandikisha majina.
Usipofanya hivyo utaonekana batili jambo la kitambulisho. Wazee wakina
Mama, haya leta. Leta.
Hakikisha una nani?